Ametoa kibali cha kuendelea kujenga msikiti huu hadi umalizike. Ameafikiria mambo mengi sana mpaka kuja kufikia maamuzi haya, na ili alete mustakabali wa maridhiano, ilete amani, ilete utulivu, ilete mshikamano, ilete maelewano, ilete umoja, ili Rukwa yetu iweze kusonga mbele tukiwa kama kitu kimoja. La pili alilolisema Mheshimiwa Rais, alisema kwamba yupo tayari kuja kuweka jiwe la msingi au la kuzindua msikiti huu.
Kuomba ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana. Na sisi si watu wa kupingana. Sisi ni watu wa amani. Ukiona unatoka ule muhemko mkubwa, basi ujue la ikichungu kimefurumia mpaka mwisho. Lakini sisi ni watu tusema ni wasikivu, tumesikia. Mwambie Mheshimiwa Rais tunamshukuru na tunaendelea kumwombea dua. Mwenyezi Mungu amuendeleze, amalize muda wake. Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake haya ya busara. Ila tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapokuwa na matata sisi Waislamu, hebu tusaidiwe. Ukiangalia hiyo tume yenyewe kuundwa leo mwezi wa 6, majibu tu ya kuhakiki jamani, tunakuwa tunauliza kuna nini ndani yake. Miezi 6 tume imeundwa, imetuhoja, hata nilihojiwa, lakini mpaka inafika miezi 6 majibu bado. Hii wizara gani? Na leo ulimwengu uko mkononi. Tunapokuwa na matatizo tuamue maamuzi yetu kidiplomasia kwa busara kubwa.
Umemtaja DC wa Nkasi kwamba ni machachari, lakini nataka nione machachari yake. Mimi nataka nitoe mchango wangu kuhakikisha huu msikiti unakwisha, unakamilika haraka.
Basi mimi kama Saidi Mtanda nitatoa mchango wangu binafsi wa shilingi 300,000, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nkasi itatoa mchango wa shilingi 500,000.
Shilingi 100,000, jumla itakuwa shilingi 200,000. Na sisi tutakuja kusali hapa, tutakuja kula Idi hapa na tutashiriki katika mambo yote yanayohusu msikiti huu.
Kamilishe zoezi. Mheshimiwa Rais aweze kuukuta kwa kweli huo umekamilika. Nadhani tutakuwa karibu sana ili tunapoichungulia tu ratiba yake na sisi huko tutaenda tupokee, tutakuwa pamoja ili tukamilishe hili kabla ya wakati. Mheshimiwa.
Kuja kutufungulia msikiti huu. Mimi kama mbunge kwa niaba ya halmashauri nitachangia na mimi mifuko 100 ya simenti. Kwa hiyo sisi kama halmashauri, mimi na meya wangu na mkurugenzi, tutatoa jumla mifuko 200 ya simenti. Baada ya kusema machache, nafikiri tuna muda mwingi wa kuongea.
Ambayo tumeipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi pamoja na mashehe wetu. Ni kama nilivyosema siku ile, nikasema naweza kumuona Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo nashukuru kwamba tuendelee kuungana kwa pamoja na mashehe wote pia ni viongozi wangu, tuendelee kushikamana. Haya tunajua yameisha kwa amani, nafikiri wote ndio tukawa tunatarajia kwamba yaishe kwa amani, na sasa amani leo ndio tunaandika ukurasa mpya wa kukaa pamoja kama wana wa familia moja. Nawashukuruni sana.